Kongamano la kutathmini utendakazi wa serikali limeanza hii leo katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Kongamano hilo la siku 4 linawaleta pamoja mawaziri ambao watahitajika kufahamisha wananchi maendeleo na hatua walizopiga katika wizara zao. Kadhalika wanatakiwa kuelezea changamoto zinazowakabili kutekeleza sera za serikali. Hizi hapa baadhi ya kauli zao.
Kongamano hili la siku 4 linalenga kuorodhesha yaliyofikiwa katika wizara mbalimbali kwa mujibu wa manifesto ya serikali ya Jubilee. Jumla ya wizara tano zilielezea mafanikio, hali kadhalika malengo yake.
2030, mining should contribute up to 10% to GDP. That's a hell lot of money. It's a lot of jobs. It's a lot of employment opportunities.
Lakini huku kongamano hili likiendelea, nilitaka kufahamu kutoka kwa Wakenya kuhusiana na mtazamo na utendakazi wa serikali ya Jubilee.
Kwa kadi yangu kwa serikali mimi naipa angalau 5.
Like of 100%, I can even give them 20%.
Kuna pahali pengine tunaona bado wanafaa waweke bidii. Kwa mfano kama hapa Maralal tumeona stima imesambazwa kila mahali.
Naweza wapea 5 out of 10 because in the meantime corruption imekuwa juu sana.
Hakuna wakati tulikuwa naye mgumu kama wakati hii.
Kama vile serikali ilivyokubali kwa usalama na kudorora kwa sekta ya utalii pamoja na ufisadi ni changamoto kuu katika kipindi cha miaka 3. Kinachowafika kwa Wakenya ni jinsi ufisadi umekithiri bila ya hatua kuchukuliwa.
Mimi mtu nashukuru ni mzee Moi. Juzi amesema jaribu mrudishe corruption mahali niliachia. Hiyo anamaanisha imeenda so far.
Ni kama wanasalisha, hata wakijua fulani ni ndio wanafanya mambo hii baya baya, hakuna kitu wanafanya. Ni kama kusalisha ufisadi kwa ufisadi.
Wakenya wameonyesha kutoridhishwa na jinsi serikali ya Jubilee imekuwa ikiendesha shughuli zake katika miaka 3 hii, na ikiwa imesalia miezi 17 pekee kwa wao kukamilisha kipindi chao, basi itawalazimu wao kukaza buti hata zaidi iwapo Wakenya wataridhika. Francis Mtalaki, KTN Leo.